Mafia oye! Leo nilivyoenda kwa mkuu wa wilaya nimeomba mwenyewe kuwa balozi wa Papa Potwe.
Asante, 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 asante. Waheshimiwa, simu zikae vizuri. Kama una hela yako iko juu juu, iangalie vizuri. Hiyo nyimbo ina maana. Karibu mheshimiwa.
Mafia oye! Mafia juu! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wageni wote, itifaki imezingatiwa. Manake hapa kuna viongozi mbalimbali, mabenki, taasisi mbalimbali. Tumejumuika siku ya maadhimisho ya Papa Potwe. Mimi leo nilivyoenda kwa mkuu wa wilaya nimeomba mwenyewe kuwa balozi wa Papa Potwe. Nimekuwa nikifanya masuala ya utalii. Na mimi ndio msanii wa kwanza Bongo Movie kufika kilele cha mlima Kilimanjaro. Kama mnakumbuka, wasanii wengi tulienda Bongo Movie na Bongo Flava, jumla tulikuwa 83. Ni mimi na mwana FA tu, Mheshimiwa mbunge Hamisi Mwinjuma mwana FA, ndio tulifika kilele cha mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo ni mmoja ambaye wa watu napenda sana masuala haya ya utalii, kwa sababu kwanza najivunia sana kuwa Mtanzania. Ukiwa Mtanzania ufanani na raia wa taifa lolote. Ndio maana unaona mamia ya mamia wanakuja Tanzania, kwa sababu tumebarikiwa kila kitu nchi yetu. Tuna maziwa makubwa, tuna bahari, tuna mabonde, tuna vitu vingi vya asili hapa. Nilipofika hapa Mafia, mimi nimekuja hii mara ya tatu, ingawa wakati mwingine nilikuwa nakuja kimya kimya. Nilipata taarifa za ziada, nikajua Mafia sio Papa Potwe tu. Kuna mambo mengi sana Mafia ambayo kama watu watajua, tunaweza tukaweka watalii hapa Mafia, hata Zanzibar wasiifikie. Tulikwenda na Mtanga, tukawa tunasakiziana kuingia kwenye maji kule. Mimi jamani Mnyamwezi, eh? Mimi Mnyamwezi, kwa hiyo mimi na maji kama vile unavyoona mtumbwi na nanga. Ukinitupia kwenye maji unaenda kunitoa mchangani chini kule. Huyu bwana Mtanga yeye asili yake Tanga, tena Pangani, ndio maana anajiita Mtanga. Mimi asili yetu Tabora, nimeogelea sana kwenye mabwawa. Kwa hiyo maadhimisho haya tunashukuru sisi pia kualikwa kufika hapa. Tulikuwa tuje wasanii wengi, lakini bahati mbaya wengine wakawa wana dharura, na mtu kama Bambo tumemwacha kwenye meli, alichelewa kufika. Bambo alikuwa anakuja, lakini najua mwaka ujao tutajiandaa mapema na tutakuwa na nyinyi mapema, tutakuwa wote. Hivyo basi tujivunie masuala ya utalii na tulinde mazingira, kwa sababu yule Papa Potwe tumeshaambiwa sio kwamba wapo sehemu nyingine duniani huko, lakini wa kwetu wana maajabu zaidi. Na maajabu yake ndio maana unaona watu wanatoka duniani kule wanakuja. Jana wakati tumeenda, kwanza anapenda watu, maanake alitoka juu na watu wanamsogelea. Yaani ni vitu vya kushangaza kwa sababu ni samaki mkubwa sana, alafu ni kipenzi cha watu. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo tunatakiwa tujivunie. Pengine sisi wakazi wa Mafia hatufahamu umuhimu wa yule Papa Potwe, lakini dunia inajua, na ndio maana dunia inakuja kwenye kisiwa hiki cha Mafia kwa ajili ya kuja kumwangalia Papa Potwe. Kwa hiyo nisiongee mengi kwa sababu pia muda umekimbia. Nishukuru kwa sababu hapa sasa nimekuwa kama nyumbani.
Asante.